Another breaking news kutoka uwanja wa Wilson Airport guys, tarehe 20 saa 2 na 55 hii ndege ilikuwa imetoka Kisumu. Wakati ilikuwa ina land, ladies and gentlemen, iliweza kupoteza mwelekeo na kuingia kwa manyasi, unaona. Lakini kwa bahati nzuri hakuna mtu ameumia. Wale abiria wenye hii ndege ilikuwa imebeba ni abiria 39 na wote wako sawa. Miongoni mwao alikuwamo huyu seneta wa Vihiga kwa jina Godfrey Osotsi. Unaona, Godfrey Osotsi angekuwa sasa hivi amekufa na sasa hivi tungekuwa tunaomboleza, unaona. Lakini kwa bahati nzuri, ladies and gentlemen, hakuna mtu ameumia. Hii ndege inasemekana ilikuwa imetoka Kisumu saa 11 sijui na dakika moja, ilikuwa inafaa iland Wilson Airport. Sasa sijui kama ni ukweli, kwa sababu guys, Kisumu hadi Nairobi ndege inachukuanga at least almost 1 hour, lakini ukiangalia kutoka saa 11 ndege ilikuwa ina land saa 2 na 55. Hii ndege kwani ilipotelea wapi? Hii ndege unataka kuniambia ilikuwa na itilafu ya mitambo ikapoteza mwelekeo, ikabidi technician watengeneze hiyo ndege ikiwa huko angani mpaka ikafika saa 2 ndege bado haijaland. Hizo ndio maswali wa Kenya wanataka kujiuliza. Wengine pia wanasema kutokana na ile mvua inanyesha, kuna possibility hii ndege haikuona mahali ina land. Ni sawa hata kama kuna mvua, lakini hayo masaa ni mengi sana ndege kukaa angani. Mahali penye ndege inakuja na almost 1 hour kutoka saa 11 ndege inafika saa 2 na 55 ndio ina land. Hapo kuna kitu my friend, not unless ikuwe ya kwamba mwenye amesema hii ndege ilitoka saa 11 na dakika moja amedanganya. So ladies and gentlemen, my friend, huyu senator wa Vihiga sasa hivi guys ndio anafaa kukuwa anasimama ugavana wakati Wilberforce Ottichilo anatoka, unaona. So huyu senator amekuwa akisupport Sifuna. Sisi ndio Sifuna, wamekuwa wakitembea na Sifuna kila mahali wakipinga uongozi wa William Ruto, unaona. So sasa hivi watu wameanza kuona ni kama huenda ikawa hii ndege ilikuwa inafaa icrash kila mtu akufe, lakini ni miujiza miujiza tu hii ndege imeweza kusurvive, unaona. Jambo ambalo sasa hivi Wakenya hawajui wafanye nini wala watende nini, unaona guys. Ni juzi tu hapa mliweza kuona MP wa Emurua Dikirr maeneo za Narok aliweza kufanya accident tarehe 28 mwezi wa Februari akiwa na helikopta yenye alikuwa amekomboa kutoka kwa kampuni ya William Ruto. Unaona, hiyo ndege ikaua huyo MP pamoja na wenzake watano, wakakufa tu just like that, maeneo za Nandi. Huyo MP alizikwa tarehe 6 mwezi wa Machi. Unaona? So sasa hivi ukiangalia kutoka tarehe 6, sasa hivi tuko tarehe ngapi? Tena sasa hivi tungepoteza tena kiongozi wa Vihiga. Sasa hivi wana Vihiga wangekuwa sasa hivi wanaomboleza, lakini kwa bahati nzuri huyu kiongozi ameweza kunusurika. So ladies and gentlemen, hizo ndio news ambazo tumeweza kuzipokea guys usiku wa kuamkia leo while you are sleeping. Unaona, while you are sleeping or while you are doing your things in the house, ndio wakati hizi news zilikuwa zinatufikia. So hatujui shida ni nini, unaona, hatujui shida ni nini. Unaona, hii uwanja ya Wilson Airport inasemekana hiyo runway haikuangi smooth. Hiyo runway inasemekana ilitengenezwa miaka ya kitambo sana. Hiyo runway ilikuwa inafaa kufanyiwa renovation by the way, ikuwe smooth.
Lakini sasa hatujui kama ilitengenezwangwa. So sasa hivi guys, wacha nikuambie, tunangojea kukuche ndio ili tuambiwe ni nini haswa chenye kiliweza kufanyika ndio hiyo ndege iweze ku lose control, kwa sababu Wilson Airport inakuanga imefungwa sijui by saa 2:30, lakini ndege ilikuwa ina land saa 2:55. How? Hizo ndio maswali watu wanaulizana, ni nini ndege ilikuwa inafanya angani hiyo masaa, wakati huo uwanja ni uwanja wenye unafanyanga kazi masaa kidogo, sio ati ni kama ati Jomo Kenyatta International Airport watu wanaendanga anytime. Mnaona hii huu uwanja ni uwanja wenye na ambao huanga una function na masaa. By saa 2:30 wanafaa kuwa wamefunga, lakini ukiona kabisa kabisa ni kama hii ndege huko angani ni kama ilipoteza memory, ikapotea kwanza, ikadisappear. Ni kama sasa rada ilirudi baadaye, ndio by the time irudi tena kwa line yake ikuje Nairobi, my friend, ilikuwa already masaa imeenda. Unaona, hata ni bahati basi hii ndege ilikuwa na mafuta ya kutosha. Kama kwa kweli hii ndege ilikuwa imetoka Kisumu saa 11 na dakika 1 na ilikuwa inafika Nairobi saa 2:55, hiyo ndege ilikaa sana. Hiyo ndege ilikaa sana angani. Hiyo ndege ilikaa sana angani. So ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana, lakini kwa upande mwingine pia ni furaha, at least Wakenya wameweza kunusurika. Sasa wewe mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama hapa hivi, sijui maoni yako ni gani? Could it be huyu senator alikuwa anafaa kukufa ndio ili asisimame ugavana ama namna gani? Hizo ndio maswali zenye Wakenya wanaulizana. Kwani ni nini kinaendelea? Kwani mwenye alikuwa anafaa kumuua plan haikuenda vile alikuwa anatarajia ama namna gani? Hizo ndio maswali Wakenya wanajiuliza. Lakini kwa bahati nzuri Wakenya wetu wako sawa. Hawa ni wazazi, hapo kuna wamama, hapo kuna mababa. Just imagine kama hawa watu wangekufa, niambie familia zao zingewachwa na huzuni na kaa namna gani? Kwa hivyo ni vizuri pia tushukuru Mungu na tuambie Mungu ni asante, kwa sababu my friend, let me tell you, hawa Wakenya wameponea chupuchupu. Hiyo ndege my friend, wacha nikwambie, kama ingelipuka, na unajua ndege ikilipukanga venye my friend, watu uwanga wa survive. Kama ingelipuka je? Anyway, thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Please leave your comment there on the comment section. Yes, nisikie maoni yako ni gani kutokana na hii accident yenye na ambayo imeweza kufanyika na karibu tumpoteze kiongozi wetu wa Vihiga kwa jina Senator Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi, kumbuka wengi mnamjua kama ODM Party Deputy Leader. Unaona, angefariki. Mimi sitaki kuongea mengi, ni uchungu, ni huzuni. Yaani najaribu kuimagine sasa hivi tungekuwa tunaomboleza kifo tu just like that. Thank you so much guys for listening.
God.
Kujeni karibu, kujeni karibu. Kujeni hapa karibu. Kujeni karibu, inaanza kubaki. Get away, get away from the